Siku ya leo kwenye official page ya klabu ya Young Africans wameweza kuposti video yenye sekunde 35 ikionyesha kwamba leo wana jambo lao majira ya saa 5 kamili za usiku, kwamba kuna mchezaji ambaye wanaenda kumtambulisha na tayari wameshaingia makubaliano naye, na wameandika kwamba dunia siku ya leo itasimama na sidhani kama mpo tayari. Kwa hiyo leo Young Africans majira ya saa 5 kamili za usiku wanaenda kumtambulisha mchezaji, lakini utata umekuja. Mchezaji huyu ni nani? Je, ni mchezaji ambaye anahusishwa wakati wote kwamba ni Louis Miquissone siku hii ya leo anatambulishwa Young Africans, au labda ni mchezaji ambaye anaongeza mkataba? Huwa ukija ukiangalia kwenye kivuli hapa tumeweza kuivuta picha hii, labda ni Dickson Job ambaye amekuwa akihusishwa hivi sasa kuto kukubali kuongeza mkataba na Young Africans kutokana na mshahara ambao analipwa, akitaka kuongezwa zaidi. Na tukumbuke Young Africans hivi karibuni wameweza kuongeza wachezaji wao wawili mikataba akiwemo Khalid Aucho na Djigui Diarra, lakini Dickson Job ana mkataba, lakini pia wanataka kumuongeza mkataba. Swala la kuongezwa mkataba amekataa kutokana na kiwango kile ambacho analipwa, anataka iwe zaidi. Lakini story kubwa zaidi imekuwa ni usajili wa Louis Miquissone kutua Young Africans. Kwa hiyo bado kumekuwa na utata kuhusiana na video hii ambayo leo Young Africans wameweza kuiposti kwenye ukurasa wao wa Instagram. Tunashindwa kuingamua kutokana na uzoefu na umahiri walionao Young Africans juu ya kutambulisha wachezaji wao. Wameweza kuweka uficho mkubwa sana. Je, huyu ni Dickson Job au ni Louis Miquissone? Wengi wanataka kujua, lakini kubwa zaidi tunataka kusubiri majira hayo ya saa 5 usiku. Wanasema dunia itasimama. Je, huyu ni Job au ni Dickson? Huyu ni Job au ni Louis Miquissone ambaye leo Young Africans wanamtambulisha. Lakini pia ukipita kwenye page ya Young Africans kuna wadau wengi wanamhusisha Thomas Ulimwengu kwamba anatambulishwa Young Africans. Pia ukipita kwenye page ya Louis Miquissone amemposti Pele siku hii kwenye Desemba 30, lakini comment za Watanzania wengi pale ni kwamba karibu Yanga, karibu Yanga, karibu Jangwani, karibu Tanzania, Dar es Salaam, Young Africans hivyo. Kwa hiyo tunashindwa bado kuendelea kungamua, lakini hata wewe unaweza ukanisaidia kwenye comment hapo chini kwamba picha ambazo unaziona kwenye giza hili, na kama unaweza ukazoom zaidi na hizi picha ambazo nimekuunganishia hapa, je, huyu anaweza akawa ni Dickson Job au Thomas Ulimwengu au ni Louis Miquissone Konde Boy anatua Young Africans? Acha comment yako hapo chini na mimi nitapita nayo. Pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu, na taarifa hii utaipata baadaye baada ya Young Africans kuweka wazi kwamba ni nani ametambulishwa. Pia unaweza kutufollow kwenye ukurasa wetu wa Instagram, jina ni moja tu, Mwamba 5, na kama utasubscribe basi hakikisha umetani on notification ili uwe mtu wa kwanza kupata taarifa zetu kila muda na wakati. Asante, tukutane wakati mwingine tena kwenye habari mbalimbali za kimichezo ambazo zinakuwa zimejiri kama hizi. Hii ni Mwamba 5.